Yes, iko sehemu moja tu ambayo inabidi utulie, na hapa nazungumzia kwenye online TV yetu. Haijalishi uko wapi kwenye zile pande kuu nne mama za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kote huko naamini kwamba uwepo wako kwenye online TV yetu ni muhimu sana. Fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo kwa kugusa alama nyekundu hapo chini, itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo ya kengele pia utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa kupokea kile chote ambacho sisi tunakuwa tumekiweka kwa wakati. Nikukumbushe tu juu ya kile ambacho kilitokea pale Mahakama Kuu ya Jiji la Dar es Salaam siku ya jana, ambapo mawakili wanne wa Lissu walivyotoana jasho na mawakili 16 wa Spika Ndugai. Lakini wakili Peter Kibatala ambaye kwa kushirikiana kikamilifu kabisa na mawakili wenzake watatu walimaliza na kupangua hoja za mawakili wote 16 wa serikali, na inasemekana ni kwa uwezo wa kiwango cha juu sana. Lakini pia zilitolewa rejea mbalimbali ikiwepo rejea ya kesi ya ubunge wa mbunge Joshua Nassari. Sasa inabidi nikufahamishe pia juu ya bandiko ambalo Tundu Antipas Lissu ameshare na Watanzania, kile ambacho Lissu ameshare na Watanzania, na ameandika kama ifuatavyo: ninafahamu kwamba kila mmoja wenu ametekwa na shauku yake na yaliyojiri jana katika Mahakama Kuu Dar es Salaam. Ninajua wote mna shauku kubwa juu ya Septemba 7 ijayo. Naomba nikiri kwamba na mimi pia ni mateka wa mahakama na nina shauku kubwa juu ya Septemba 7. Sasa niruhusuni niwape mrejesho wa tukio wapi hadi sasa kuhusu Septemba 7. Siku ya Jumanne ya wiki hii, yani tarehe 20 ya mwezi Agasti, nimekutana na madaktari wangu pamoja na kufanyiwa vipimo mbalimbali. Majibu ya vipimo vyote hivyo yatatolewa siku ya Jumanne ijayo, yani tarehe 27 ya mwezi Agasti. Mara baada ya kupata majibu hayo, kesho yake Jumatano, yani tarehe 28 mwezi Agasti, nitatoa taarifa rasmi kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla kuhusu kurudi kwangu na masuala mengine muhimu yanayohusiana nalo. Najua mnataka kusikia mimi mwenyewe najionaje kiafya. Pamoja na ukweli kuwa mie sio tabibu na vipimo vya mwisho havijatoka bado, niwajulisheni kuwa najisikia niko bomba. Nahisi mnakunwa niseme kaneno kuhusu mchuano wa jana. Sisemi zaidi ya kwamba kwa umbea niliyoupata mitandaoni, mawakili wetu walifanya kazi kubwa na ya heshima sana. Na waombeni kama kuna yupo aliye tayari kuwapinga mawakili wetu, kinywaji na nyama choma kwa mzee Asei pale Rose Garden afanye hivyo, nitakuja kulipa nikirudi. Alafu vi-emoji vya kicheko hadi Jumatano ijayo, alamsiki TL. Hiki ndicho ambacho Tundu Antipas Lissu ameshare na Watanzania juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, juu ya kile ambacho kinamkabili, lakini juu ya kile ambacho kinahusisha Tundu Antipas Lissu kuvuliwa ubunge wake. Njoo kwenye comment section hapo chini udondoshe pia kile ambacho unahisi ni sahihi kutuandikia juu ya bandiko hili ambalo Tundu Lissu ameshare na Watanzania, lakini pia watu wote kwa ujumla juu ya kile ambacho kinaendelea. Call me K0 kwenye Instagram page yangu, yani K_0TZ, ili uendelee kufahamu yale yote ambayo yanakuwa yanajiri kwenye online TV yetu. Asante kwa wale wote ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo hakikisha una subscribe, kushare na kulike, lakini pia usiache kucomment. Ciao.